Harambee. Andu a Mbeere muri aro. Karambari muri ega. Uboro wa andu a Mbeere. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Naona nyinyi mmeamua hakuna mambo ya mingi hapa. Ama namna gani jameni? Mimi nimekuja na mandazi, nimekula, nimeshiba. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Karambari. Ukiwa na jirani yako ambaye ni deputy president, anakuja tu polepole, hakuna story kwa sababu ako nyumbani. Ndio sikupiga ripoti, nilikuja tu polepole nikaingia kwa hoteli hapa kwa Mama Wangoi, Mama Wavata. Aina. Sasa tumekaa hapo kabisa, tumeongea, tumesikizana na mimi najisikia nikiwa nyumbani. Ni kweli si kweli? Ndi muciĩ kana nti muciĩ? Ndi muciĩ kana nti muciĩ? Wacha nione wala anasema ndi muciĩ, ndi muciĩ, ndi muciĩ, ndi muciĩ, ndi muciĩ, ndi muciĩ. Bas, mimi nimefika hapa, sio mara yangu ya kwanza kuwa pale hapa Mbeere North, nyingi hapo nyuma. Nakumbuka nikiwa waziri wa usalama wa taifa, huyu Mheshimiwa Ruku akiwa mbunge wetu aliniita pale Chicago, tukafanya fundraising ambayo ni kanisa ya Anglican Church pale kwa Bishop Mashamba. Tukafanya harambee kubwa ya kusaidia kanisa. Siku ingine nikakuja pia nikiwa waziri wa usalama pale Kamomo, vile vile tukafanya hafla ingine hapo ya kujenga kanisa. Nafikiri hiyo ilikuwa kanisa ya Redeemed. Kwa hivyo mimi sio mgeni hapa. Nimekuja hapa siku ingine vile vile nikiwa deputy president sehemu za Kanyuambora kwa sababu ya kufuatilia ile maji yetu ya Kanyuambora irrigation ambayo inaendelea, ambayo serikali imetoa 250 million. Na kwa hivyo niko na safari mingi ambayo nimekuja hapa Mbeere North, kule Ishiara, hapa Karambari. Nilikutana na akina mama juzi ambao tulikuwa na mkutano hapa. So mimi sio mgeni. Ukiona wageni ambao wamefika wiki hii, waambiwe Deputy Rais amekuwa akikuja hapa siku mingi, hata zamani akiwa waziri, akiwa Deputy Rais tumemuona hapa. Kuna wengine wamefika wiki hii ati wanakuja hapa kutupatia malecture mrefu kutoka hapa mpaka South Africa. Sasa wajue ya kwamba hii area hatupendangi maneno ya vita. Hii area tutiendaga siasa cia mbara guku. Niguo kana tiguo? Sisi ni watu ya amani na tumewakaribisha watu wote ambao wanaomba kura, kwa sababu sisi tuko na candidate wetu. Si mnajua candidate wetu? Eta wa leo wao, leo wao, leo wao. Huyo ndio candidate wetu na tunamuombea Mungu kwa kura zenu na baraka ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndio anaenda kuwa mbunge wa Mbeere North next week. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini tujue ya kwamba tuko na wale wengine vijana wetu wanaomba kura, hata hao ni vijana wetu. Kwa hivyo mambo ya kura sio mambo ya kupigana na vita. Kama hakuna kesho, huwezi kupigana na ndugu yako, kutupa mawe. Hiyo mawe inaweza gonga jirani yako, igonge mama mkwe, igongwe kijana wa jirani. Wale wageni wamefika hii Mbeere North kwa mara ya kwanza wiki hii, waambiwa wa kwamba sisi watu wa hapa hatutaki vurugu, hatutaki fitina. Mtu akuje aombe kura pole pole, hauze sera ya candidate yake, sio kutuletea kisirani hapa na vita. Niguo kana tiguo? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua jana nimefika pale Siakago, nimesema nimefika safari hii, na safari hii sina haraka ya kutoka, niko area. Niko area. Mimi nitatoka hapa tarehe 28 Na nitatoka hapa tukiwa na Lenda Muthende nikimpeleka bunge. Kwa hivyo wale watu ambao wamefika Mbeere North wiki hii tumewakaribisha. Hapa ni mahali pa amani, lakini msituletee vita, msituletee wahuni, msikuje kutukana viongozi wa Embu County ama viongozi wa Mbeere. Sijui kama mnaelewa. Mimi nataka niseme hivi. Niseme ya kwamba si nimewaambia mimi nimekuja hapa sehemu mbalimbali za Mbeere North kutoka zamani. Kutoka zamani, sio kutoka jana. Na mimi hapa katika hii sehemu, mimi najua nikiwa deputy president for the last 1 year, nikiulizwa ile mambo nimesaidia kusukuma ifike hapa Embu County, ifike hapa Mbeere North, tukishirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa hapa, naweza hesabu na nitahesabu saa hii. Kwa hivyo wale ambao ni wageni wamefika wiki hii, nao kabla watafute kura ya mtu wao, watuambie na wao siku ile walikuwa wadosi walileta nini hapa Mbeere North na hii Embu County yetu. Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione tu tam ya Wamuthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Mimi nikiwa naibu wa rais, tumetafuta barabara zaidi ya 8 hapa Embu County zilikuwa zimekwama, ambazo zimekwamuliwa. Tukiwa na Governor Cecily Mbarire, Senator Mundigi Tuonaga, tukiwa na wabunge wa Embu County na tukiwa na Ruku siku hiyo akiwa mbunge wetu wa hapa Mbeere North. Tumetafuta pesa ya stima pamoja kama ndugu. Tunashikana na governor na senator na mbunge, tunaenda tunatetea Embu County, tunatetea Mbeere North, kwa sababu maana ya viongozi ni kusaidia watu wao siku ile wako wa ofisi. Kirao ni kireya wa kile mutwe. Kia wande ne vati. Wewe ambao umekuwa kwa ofisi kubwa haukutuletea hata barabara moja. Hakuna stima ulileta hapa. Hakuna maji ulisukuma ukiwa deputy president. Saa hii ndio unakuja na kisirani cha ya mwisho, na ukuji hata na nidhamu, unakuja na wahuni wa kupiga wananchi ati kwa sababu ya kura. Unakuja na wahuni, na wewe mwenyewe kwa mdomo wako, wewe ni kiongozi, unainuka na unaanza kutusi viongozi wa Embu County na viongozi wa Mbeere. We cannot allow. Huyu Ruku ni waziri wetu, ni immediate former member of parliament ambaye alikuwa amechaguliwa, ni kiongozi wetu, ni mtoto wa Mbeere, ni mtoto wa Embu. Ni kweli si kweli? Governor wetu vile vile ni governor wa Embu, senator ni senator wa Embu. Hao wote ni viongozi wetu, hawakujiweka pale, wamewekwa na wananchi. Kuwa na heshima jameni, hata kama uheshimu Governor Mbarire, hauheshimu Ruku, kuwa na heshima na watu wa Mbeere na watu wa Embu jameni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba wewe ambao umezoea kisirani na kutisha viongozi wale wengine, ati kwa sababu ulikuwa na ofisi kubwa ambayo uliharibu kwa sababu ya tamaa na kiburi. Sasa hiyo maneno ya kiburi imefika mwisho wiki hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niko area, bumper to bumper, face to face, man to man, head to head. Paka tarehe 28 nirudi Nairobi, na leo Wamuthende akiwa mbunge wetu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya watu ya ama namna gani? Muminji. Muminji hoi. Muminji hoi. For the avoidance of doubt, mimi nataka kusema hivi nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi sijakuja hapa ati kuleta madharau kwa kiongozi wowote ambao ni kiongozi wa hapa nyumbani kwetu.
Hata wale ambao hawako katika mrengo wetu, mimi nawaheshimu na sina shida na hao, kwa sababu mashindano ya kisiasa ni mashindano ya kawaida, itamalizika next week, na after next week tutabaki kama majirani, kama mandugu, kama familia moja. Kweli si kweli? Angandu batharaka taturi mamba bandu bambere niguo kana tiguo. Sasa ile kisirani nitaleta hapa, nianze kuletea Lenny Kivuti kisirani, nianze kuletea Justin Muturi kisirani na ndugu zangu. Wacha tu wakorogane hapa wakitafuta kiti. Mimi niko pande hii, wale wengine pande ile, lakini mambo ya viongozi wa hapa, mimi nashughulikia wale wageni wamefika wiki hii ambao wanataka kukorofanisha viongozi wa Mbeere North, viongozi wa Embu. Wacha wananchi na viongozi wa hapa watatue maneno yao. Watajua nani atakuwa governor, watajua nani atakuwa senator, watajua nani atakuwa mbunge, kwa sababu hiyo ni mambo ya viongozi na wananchi wa hapa. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kwa hivyo mimi sina shaka. Mimi nimeanza tu mwezi huu, ndio nimeanza mwaka wangu wa pili nikiwa naibu wa rais. And I am very proud of what we have done together with the leaders of Embu County, together with CS Ruku, together with Governor Ses, together with Senator Mundigi, together with Double N, our women rep, together with our MCAs. Because umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi nakumbuka tulikuwa tumepewa masoko 7 hapa Embu. Tukatengeneza mkutano, huyu Mheshimiwa Governor akanipigia wakiwa na senator na women rep na Ruku na wabunge hawa wa Mbeere North na mbunge wa Mbeere South Nebat Muriuki ambaye ako hapa, mbunge wa Runyenjes Karemba na mbunge na wale wabunge wengine. Tukasema tuende kwa rais, hii masoko haitoshi na iko pesa ya housing fund inatosha kutujengea masoko mingi kama kaunti zile zingine. Wakati tulifanya hiyo appointment, ile masoko ilikuwa 7, rais akakubali kwa sababu aliona umoja wetu, tukaongezewa ikawa sasa ni masoko 12. Hapa mbele already soko ya Ishiara is complete, imebakisha kitu kidogo kabro peke yake. Ile imebaki tunataka kwanza ni ya ile ya Siakago, na pia tunataka tutangaze soko ingine hapa Karambari ya watu ya area hii, ili mpate soko hapa, hata nyinyi mfanyie soko mahali kuna starehe. Niguo kana tiguo? Nimekwenda thoko. Kwa hivyo vile vile mambo ya barabara, hii serikali ya William Ruto in the last 1 year tunaweka lami saa hii tunapoviongea kutoka Siakago kwenda mpaka kule Kanyuambora inaendelea. Lakini kuna barabara ingine ambayo tumetafuta na hatujaanza kutafuta jana. Kuna watu wanapigia hii serikali kelele mingi kama hii ndio serikali ya kwanza kuchaguliwa Kenya. Si kulikuwa na serikali ya Kenyatta 1 miaka 15? Si alikuwa mtu yetu? Si alitoka region hii? Aliweka hii lami? Mimi nauliza tu swali roho safi. Aliweka lami? Silikuwa na rais mwingine alikuwa anaitwa Moi miaka 24. Ni rais ama si rais alikuwa? Alitengeneza hii lami? Si alikuwa rais? Si tulikuwa na rais mwingine tulikuwa tunapenda kabisa kama ndugu yetu, marehemu Mwai Kibaki. Miaka ngapi? Miaka ngapi? Alituwekea ile barabara lami. Si siku hiyo kuna watu walikuwa wamechaguliwa hapa kama wabunge na kama viongozi wale wengine. Walisawishi rais au marais walete hii lami. Si walishindwa? Ni kweli si kweli? Ni makanatema. Si baada ya Kibaki kwenda kupumzika retire, tukaletewa Kenyatta 2, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu. Pia yeye tunampenda. Lakini unajua rais anasaidiwa na wale viongozi wako mashinani, kwa sababu anabeba taifa nzima. Hii barabara haikutengenezwa kwa sababu siku hiyo wale walikuwa mbele kutoka hapa Mbeere North na kutoka hii sehemu yetu ya Embu hawakumsawishi atuwekee hii lami. Lakini sasa Rais William Ruto amekuwa mamlakani miaka 3. Miaka ya kwanza miwili ilikuwa ya kujaribu Kuteremsha maneno ya uchumi ambayo ilikuwa na makali, bei ya unga, bei ya petroli ilikuwa juu kidogo, na hiyo mambo ikachukua kama miaka miwili na kulipa madeni. Lakini sasa tumepata pesa kwa sababu uchumi umeanza kudhibitika na tumeanza program ya barabara. Na kama zile barabara nimesema already Siakago Kanyuambora is being tarmacked. Lakini hii barabara muhimu Gikuyari, Muminji, Kirie mpaka Ishiara ndio donda sugu, ndio ile barabara muhimu sana katika sehemu hii, na inapitia wodi zetu zote, wodi ya Ndhawa, wodi ya Muminji na wodi ya Evurore. Kwa hivyo hiyo barabara kwa mara ya kwanza haikutendeka wakati wa Kenyatta wa kwanza, haikutengenezwa wakati wa Moi, haikutengenezwa wakati wa Kibaki, haikutengenezwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Lakini safari hii William Ruto ametafuta pesa kwa sababu ya bidii ya viongozi wa Embu, na sisi tukiwasaidia kama majirani, na mimi nikitumia kirauni ambayo iko kwa kichwa, sio ile ilianguka. Sasa nimeleta na hiyo barabara imetangazwa mwezi huu. I want to assure you the people of Embu, as long as we are here, by the grace of God, hii barabara itaanza kujengwa, tutaijenga, tutaikamilisha, tutakuja hapa kuifungua hata kabla tuende katika hiyo safari iko pale mbele. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Don't be in a hurry. Najua ni barabara ndefu, labda haiwezi jengwa na mwaka mmoja hivi, lakini tutaanza, and I'll be coming here every 3 months to inspect progress. Tukiwa na governor, tukiwa na mheshimiwa Leo Wamuthende, tukiwa na CS Ruku, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni kwa nini tunawasihi kwa heshima kubwa watu ya Mbeere North kuchagua Leo Wamuthende? Ni kwa sababu hii barabara Ruku na sisi tulikuwa tumesukuma, na mahali Ruku amepata uwaziri, sasa ilikuwa pesa imepatikana na imetangazwa, lakini bado haijajengwa. Lazima tuchague Leo Wamuthende aende ahakikishe ya kwamba hiyo pesa haitakuwa diverted, achunge implementation ya budget ya kujenga barabara yetu, kwa sababu tunahitaji barabara ya Kikuyari, Muminji kwenda mpaka sehemu za Kirie na Ishiara. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mkituma mbunge ambaye anatukana rais kutoka siku asubuhi mpaka jioni, anaita rais one term, hii barabara itajengwa? No, nauliza tu kama swali. There is no political goodwill, isn't it? So you need a leader who knows how to canvass the interest of their people by working with the leadership, the national government, to support development. Sasa sisi tumekataa mambo ya upinzani. Tafadhali, watu ya Mbeere North, mimi ni jirani yenu, natoka hapa Tharaka, hata watu ya Tharaka, tuko na mahitaji mingi sana ambaye ni serikali peke yake inaweza kututatulia. Msihangaishwe ati muende mambo ya upinzani, mambo ya kutupa mawe na kupiga kelele na kutusi viongozi. Na wasi mchague Leonard Muriuki Wamuthende. Iko stima Mheshimiwa Ruku alikuwa ametafuta kupitia sisi sote viongozi na mimi nikiwasaidia hapa Mbeere North tukapata 250 million ya stima, na kuna last mile projects zimeanza, zingine zitaanza, but that money is not enough. Agenda ya kwanza, wewe Leo Wamuthende, next week kuchaguliwa, twende Nairobi. Ile pesa imepeanwa hapa ya stima, mimi nimeiangalia na najua mahitaji ya watu ya Mbeere, kwa sababu mimi najua mambo ya sehemu hii. Hiyo 250 million haitoshi. Kazi ya kwanza ni kwenda tushikane tena na gavana wetu na seneta wetu na MPs wetu, turudi kwa rais. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo 250 million ambayo imetolewa wakati Ruku amekuwa mbunge, mimi naenda kumultiply times 2 ikuwe 500 million. Tuongezewe pesa ya stima, tuongezewe pesa ya stima, tuongezewe pesa ya stima. Mambo ya maji Ruku alikuwa ameshughulika kiasi, lakini bado haitoshi.
Nimetaja program ya Kanyuambora 250 million kule Ndhawa, sehemu ya Riando, ambao kuna watu wameenda huko kupiga watu na kutukana watu huko Riando. Iko mradi inaendelea hapo ya maji ya serikali ya William Ruto ya 150 million shillings, inaitwa Kamata Irrigation Scheme. So wanaenda kutukana rais mahali anawekea watu maji. Siasa gani hiyo jameni? Na mwenye kutafuta hiyo 150 million ya pale Ndhawa na Riando ni Mheshimiwa Ruku na hawa viongozi, na mimi nikiwasaidia. Najua kuna maji mingi inatakikana hapa. Tunachagua leo Wamuthende aende asukume mahali Ruku amewacha, kwa sababu watu wa Karambari bado wanahitaji maji ya kunywa na ya kulima. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Huyu leo Wamuthende ataweza? Ako na marafiki wa kutosha wa kumsaidia kupata maji, kupata barabara, kupata masoko zaidi. Aendelee asiendelee? Kwa hivyo watu ya Karambari, mimi nimeshukuru. This is a very good meeting. Sisi hatuja kuja hapa kupiga story ya kutukana watu, hatuna vita. Ule mtu anataka kufanya mikutano 100 kwa siku afanye. Mimi nimeonya tu mtu mmoja ambaye ameleta siasa ya vita hapa. Mimi I have not seen, na nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi. Mimi sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii, na lazima tukemee hii siasa iende, kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi huwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? Ngojea tukwambie sisi wananchi ndio tunasemanga nani kiongozi wetu. Yeah, bana jitangaza na kujipiga kifua kama wale mafarisayo wa Biblia. Hati mimi nimefika hapa, mimi ndio kusema. Nani alisema wewe ndio kusema? Na sisi unatuona hivi, unatuona aje my friend? Na mimi nataka niseme tuendelee na hiyo mtindo. Mzee Kibaki alituachia taifa thabiti na akatusaidia katika hii area ya Mount Kenya kuwa na siasa safi ya ustaarabu, ya sera, ya mtu kutetea sera za zile anauza kama kiongozi. Uhuru Kenyatta vile vile akaendelea na hiyo mtindo. Siasa safi, ustaarabu, hakuna matusi, unajiuza kulingana na sera yako. Sasa juzi ndio nimeona iko mariot, unaona nyumba zinachomwa Embu, Kirinyaga, sijui Meru, sijui Murang'a. Hapana, hatuwezi kubali. Sisi hatuchomi mali. Sisi tunapiga tu siasa. Mwenye anashinda anakuwa mbunge wetu, anakuwa kiongozi wetu. Mwenye hatapata angoje, Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kweli si kweli? Niwaambie nisiwaambie? Na mimi muachane na hao viongozi wa hapa. Viongozi wa hapa wale wataamua mambo yao ni wananchi wa hapa. Wachana na governor, wachana na waziri, wachana na wabunge wetu. Hata sisi hatutusi wale wanashindana na sisi hapa. Tunawaheshimu, ni vile tuko na tofauti ya kimawazo. Tumewaambia walikuwa kwa viti, hawakutusaidia. Hata sasa tutafute huyu kijana leo Wamuthende, mtu roho safi, mtu mnyenyekevu, mtu anapenda watu, hakuna vita anapangia mtu. That is the kind of a person who can be a member of parliament. Mtu ambaye ako na network ya viongozi wakuu serikalini, ndio atusaidie watu wetu wa Mbeere tupate barabara zaidi, wapate maji zaidi, tupate stima zaidi, tupate masoko zaidi. Na mimi nikiangalia hivi, mimi naona nyinyi mmeamua, na kwanza kabisa mimi naona nyinyi ni watu wa two term. Nyinyi ni watu ya two term. Watu ya two term. Watu ya two term. Ni two term si two term. Ni mbwekse si mbwekse. Ni fire si fire. Karambari hoi. Karambari hoi. Karambari nyinyi ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Wale watu hawajasikia vizuri, Karambari hoi. Nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Mutasimama na leo Wamuthende. Mutasimama na leo Wamuthende. Nyinyi ni watu ya two term. Ile ya William Ruto. Na jirani yenu ako hapo kwa hiyo two term.
Wacha nione tutam, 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 tutam. Bas, ni hiyo tu, hatuna mambo ingine. Mwisho kabisa, kwa sababu sasa nataka viongozi wengine waseme jambo na candidate wetu aseme maneno yake, ama namna gani? Hao viongozi wengine sema tu jambo jambo. The main person hapa ni Leo wa Muthende, ndiye mwenye mkutano. Na kwa sababu leo ako hapa na mimi naona Karambari imekuja kwa wingi, msiwe na haraka. Mimi najua huyu leo ni mtu ya kupanga maneno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niwatetee? Niwatetee wananchi? Niwatetee kwa leo? Huyu leo ni mtu mzuri. Si ni mtu ya kupanga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. So acheze kama yeye. Acheze kama yeye. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Kuja waziri, sema jambo. Wapi nduru ya waziri Ruku?